Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Jumanne ya tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo ni wezi uhamiaji kukiona, Samia aagiza washughulikiwe, akemea rushwa urasimu, ataka maofisa kazini warudi chuoni, hataki vitambi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika Kenya yaamua rais ni Ruto, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaongeza kasi Tanzania ya kidijiti, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Maboresho yaanza kulipa bandari ya Tanga, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Majaliwa Nape wataja faida za sensa, habari katika ukurasa wa 4. Serikali kudhibiti bei za bidhaa, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni miaka 32 ya maisha jela, aliyehukumiwa kunyongwa mwaka 1993. Ndugu waliamini alishanyongwa, wakamkataa ahadi alipoonyesha vyeti. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mapya watoto waliozika baba yao akiwa hai, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika sintofahamu kanisa Anglikana, Askofu Mukiwa adai mafao, habari inaendelea katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Ruto amsha shangwe Kenya, Raila akimbilia mahakamani, vurugu za zuka ukumbini Bomas, vigogo IEBC wapinga matokeo, Raila agoma, mawakili kuweka zuio. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7. Gazeti hili likiandika asilimia 50.49 ndizo ambazo amezipata Ruto katika ushindi wa uchaguzi mkuu nchini Kenya. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Samia ataka kazi, akemea vitambi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Ruto alivyoshinda uchaguzi Kenya, ashinda kwa asilimia 50.49, awashukuru wa Kenya kwa utulivu, uvumilivu, ampongeza Raila, ahidi uwazi utawala wa demokrasia. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini gazeti hili limeandika kibano kikali kwa jeshi la uhamiaji, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika watakiwa kuungana kudai mabadiliko ya sheria za habari, habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika Majaliwa ataja faida sensa kwa wafanyabiashara, habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchaguzi Kenya, ni Ruto asema hatolipiza kisasi, mwenyekiti tume ni shujaa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika halmashauri kuu NCCR mageuzi yapindua meza, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Samia anusa rushwa uhamiaji, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kunguru waliletwa kusafisha mazingira, sasa wageuka kero, habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika wasisitiza mabadiliko sheria ya habari, habari inaendelea katika ukurasa wa 7. Waratibu waaswa kujiweka kando fedha za sensa, habari katika ukurasa wa 7. ATCL kwenda Nigeria, Ghana mwakani, habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti hili katika michezo limeandika Yanga ni ushindi tu leo, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Raia Mwema Jumanne ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchaguzi Kenya, Wafula Chebukati amtangaza Ruto, Makamu mwenyekiti makamishna tume wapinga, Odinga aingia mitini, vurugu zaibuka ukumbi wa Bomas. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika KKKT yazidi kumeguka, wachungaji waumini watimkia KKAM. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia charuka, amtaka bosi uhamiaji kushughulikia waliokula fedha za visa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika ushindi wa Yanga waua mwalimu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Rwanda Burundi zatumia bandari ya Tanga. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Meli vita ya Marekani yatia nanga Dar es Salaam. Habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne leo ni Rais Samia abaini ubadhirifu idara ya uhamiaji. Undani wa taarifa hii umeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Majaliwa aeleza sensa itakavyoleta uwekezaji. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Dr. Mpango ataka taasisi za dini kusimamia maadili kwa vijana. Habari katika ukurasa wa 2. Mabilioni ya ibadili bandari ya Tanga. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Uhuru. Ni Ruto Rais Kenya. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti Uhuru, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sasa tuligeukie gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia awaka ubadhirifu uhamiaji, aagiza wote waliohusika na upotevu wa fedha za visa na vibali vya wageni washughulikiwe, iwe fundisho kwa wengine. Kamishna Jenerali wa wahamiaji Dr. Makakala awekwa mtegoni endapo atashindwa kuwashughulikia. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Ruto amshinda Odinga uchaguzi mkuu Kenya. Makamishna wa tume watofautiana. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Vijana 240 wezeshwa kujiajiri sekta ya mifugo. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Majaliwa asema sensa itasaidia wafanyabiashara kujua fursa zilizopo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumanne leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika tuna jambo letu leo, Yanga kuanza na rekodi, Zoran apangua ukuta Simba, ligi yaanza na moto. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi, mtaona mengi, atamba watu watakimbizwa sana. Habari ni katika ukurasa wa 5. Dijan vs Bangala, mlete mzungu, mlete mzungu. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika msome Edo Kumwembe, tetesi za usajili Ulaya, Arteta amparungu. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara Ijumaa ni Ihefu vs Namungo saa 10 kamili jioni Highland Estate. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kufuzu UEFA leo Jumanne ni Rangers vs PSV saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Sport Extra Jumanne leo lenye husema ni uhondo tu. Habari iliyopewa kipaumbele Jumanne leo, akitoka kuitungua Simba, Mayele awekewa ulinzi mkali. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baada ya kipigo Simba Sports Club yafumuliwa upya, kocha Zoran amtaja Inonga, bosi atoa kauli ya matumaini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sportextra limeandika kiungo wa Newcastle atishia Yanga Sports Club, Nabi amtetea Zoran, aitabiria makubwa Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Engineer Hersi awapa kibarua kigumu Aziz Ki Mayele, atamba ndio kwanza picha limeanza. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra Jumanne leo limeandika Ronaldo kuvunja mkataba Manchester United. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi Habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti Sport Raha, burudiko tosha. Habari iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni Mayele apewa Master Key, Morrison acharuka, Yanga Sports Club ikitua Arusha, Zoran Maki mtegoni Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu Zanzibar ni Septemba 2. Lakini pia gazeti hili pia limeandika Ten Hag akubali yaishe, Harry Kane achekelea sare ya Chelsea, Zuchu azua gumzo Ulaya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Raha. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.